Masista wa gredi pamoja na wafanyakazi wote wa Neema kituo cha afya kwa sherehe sikukuu ya kutimiza miaka 25. Ni umri, miaka 25 sio kidogo, lakini pia sio mingi mno, ila tunapoiweka mikononi mwa Mungu ambaye ndiye mpaji wa yote, kwa hivyo inakuwa na maana zaidi, inakuwa ni sherehe, inakuwa ni furaha kwetu, furaha kwa wagonjwa na wale wote washapata huduma katika kituo hicho cha afya. Hongereni sana wapendwa. Siku hii ni siku ya Mtakatifu Mwinjili na Mtume Luka. Sehemu nyingi duniani na hata hapa kwetu hapa jimboni, unakuta kwamba vituo vya afya, hospitali za Kanisa Katoliki, labda hata nje ya Katoliki, zimewekwa chini ya usimamizi wa Mtakatifu Luka. Kwa nini? Kwa sababu Luka pamoja na kuwa baadaye mfuasi na mtume wa Yesu Kristo, lakini ana background ya udaktari, muuguzi. Alikuwa anahudumia watu kabla ya kuitwa na Yesu. Na hivi katika maandishi yake anapoandika Injili yake, ambaye pia mnafahamu ndiye mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume, unakuta lugha anayotumia inaendana na uuguzi, inaendana na udaktari. Kwa hivi tunaye daktari kati ya mitume, tunaye muuguzi kati ya mitume na wafuasi wa Yesu. Sio sisi tu wa zama zetu, lakini tangu enzi za awali, kanisa la mwanzo kabisa. Na unajua hii zaidi ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, ambapo tuseme kama unajua mwandishi unaweza ukajificha jificha, usitoe identity yako, kitambulisho chako kwamba wewe ni nani, lakini katika maandishi yako huwa kuna wakati unajibetray wewe mwenyewe, unajionyesha kwamba asante, kwamba wewe ni nani. Na ndio maana jeshi la polisi huwa linatumia kitu kinaitwa intelijensia. Intelijensia inaweza kachukua hata kitu maandika barua, alafu wanaenda wanajifunza neno kwa neno, alafu anasema aliyeandika hii ni nani. Wanashindwa kujua ni nani, lakini wanaangalia, alafu wanasema mbona tushamsikia mtu mmoja akiwa anakunywa pombe kwenye baa anaongea maneno haya haya, maneno haya yameandikwa kwenye barua ni ya kwake. Wanaanza kufuatilia fuatilia mpaka wanaunganisha yale wanayosikia ukiongea na yale yaliyoandikwa kwenye barua. Sasa msiniulize kama hiyo intelijensia inafanya kazi, mimi msiniulize, lakini huwa wanasema wao wenyewe huwa wanasema wanatumia intelijensia, lakini kwangu mimi ni akili ya kawaida, inaitwa common sense. Ni akili.
Ni common sense, ni mambo ya kawaida. Sasa huyu Luka huwa anajiportray namna hiyo. Anaweza kujificha kama yeye sio daktari, lakini kuna mahali kwenye maandishi yake anaonyesha kwamba yeye ni daktari, yeye ni muuguzi, anapenda wagonjwa, anapenda wagonjwa sana, anawaonea huruma sana, anapenda maskini pia. Wagonjwa ni maskini, sio? Kwa hiyo anapenda maskini sana. Kwa kweli inaitwa Injili ya maskini, Injili ya maskini, Injili ya maskini. Anapenda wanawake sana, kwa maana zile, anapenda wanawake sana. Ameandika mengi sana kuhusu wanawake. Kwa hivyo tunaweza kumuita mwinjili wa wanawake. Kuna vitu ameandika yeye ambavyo haviko kwenye wale mitume wa injili wengine kama Mathayo, Marko na Yohani. Tena Yohani iko tofauti kidogo na hao wengine. Kwa hivi Luka ni ana mtizamo huo wa kusisitiza vitu ambavyo Yesu alisema, lakini yeye anaviwekea mkazo katika taratibu zake, katika kuwatetea. Kama Yesu alisema heri maskini kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Sasa Luka anachukua na kuonyesha maskini jinsi wanavyonyanyasika, anaonyesha sehemu nyingi kwenye injili yake, ambavyo je, vyote alivyoandika ni Yesu alivyosema. Sasa sisi hatujui kwa sababu hakukuwepo, sio? Kwa hiyo tunachukulia neno kama ni neno la Mungu. Kwa hiyo haya bila shaka yaliandikwa na Mungu kupitia mkono na akili ya Luka au Mathayo au Marko au Yohana. Kwa hiyo ni neno la Mwenyezi Mungu. Katika Injili, au tubaki bado kwenye somo la kwanza, kwenye somo hili la kwanza la barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Awali yote hii ni barua ya kichungaji. Ni barua ya kichungaji. Paulo anaiandika akitoa mwongozo, mawaidha fulani kwa huyu Timotheo. Lakini pia aliandika ile kuhusu Tito, akiwaasa namna ya kufanya kama wafuasi wa Yesu Kristo, kama watu ambao walikuwa karibu na Injili, akiwaasa kwamba wasiogope kusimamia ukweli, wasiogope, wasimame imara katika kusema ukweli, ukweli wa kiinjili. Sasa huyu Paulo anamwandikia huyu Timotheo, sehemu nyingine pia analalamika, ni kama analalamika kwa sababu katika safari zao za kueneza Injili kwa mataifa walikuwa wameandamana watu wengi, walikuwa ni wengi, wafuasi wa Yesu Kristo walikuwa ni wengi. Hizo safari zilikuwa ni ngumu ngumu sana. Sasa Paulo analalamika, anasema watu wengi wameikimbia njia ya wokovu.
Ya barabara zilizo nzuri, bahari ilikuwa rafu. Sehemu nyingi wametumia meli au boti. Waliharibikiwa na meli baharini. Unakaa baharini katikati ya maji, huna msaada wa aina yoyote. Na meli hazikuwa nyingi kama zilivyo leo hii, kwamba meli moja inaweza ikaokoa meli nyingine. Sasa basi anamwambia Timotheo kwamba kulikuwa na mmoja jina lake Dema. Dema ameupenda sana ulimwengu, mambo ya ulimwengu, na ameniacha akaenda zake mjini. Huo mji unaitwa Tesalonika. Barua ya Paulo kwa Wathesalonike. Kwa hiyo ni mjini kule, amependa zaidi mjini, hayuko tayari kuteseka kwa sababu ya Injili. Na anasema kulikuwa na mwingine anaitwa Kreske, amekwenda Galatia, ni mjini pia. Na kuna barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wagalatia. Anasema Luka, huyu Luka ambaye tunamwadhimisha, Luka peke yake, Luka peke yake ndiye aliye hapa pamoja nami. Yaani wote wameondoka, amebaki tu Luka. Luka ndio mwaminifu. Wote wameondoka. Kupenda mambo ya starehe starehe, wameondoka, wameniacha peke yangu. Sasa namwambia kuna huyu mmoja naye Marko ni mjini. Anasema mwambie Marko huyu naye umshike mkono umlete. Anamwambia Timotheo, Marko mlete hapa, maana ataweza kunisaidia katika kazi yangu, kazi ya Injili. Alafu ili muone ubinadamu katika haya tunayo yaliyoandikwa, anasema ukija, utakapokuja, namwambia Timotheo, utakapokuja uniletee lile koti langu niliacha pale wapi? Troa. Troa ni kamji kadogo kijijini pale. Alisahau pale koti lake. Nasikia baridi huko nilipo. Nasikia baridi, uniletee lile koti nilisahau pale. Yaani ni ubinadamu kabisa kusahau. Na kusikia baridi ni ubinadamu ndio. Sasa usisahau kuniletea lile koti ambalo nilisahau pale. Kama mtu amekuja kwako amekuja anasahau pale vitu vyako. Unaona? Tena anasema kwamba kuna vitabu vyake alivyo navyo, na vitabu vyake amesahau pia. Uniletee na vile vitabu vyangu, hasa vile vitabu vya ngozi, yaani hii kava yake ya ngozi nimesahau pale Troa, uniletee. Mwambie Marko aje na wewe pamoja na ile koti na vile vitabu, ili muone kwamba haya ni mambo ya kibinadamu. Neno la Mwenyezi Mungu ndio, lakini limeandikwa na binadamu, na binadamu anasikia baridi, anasikia kiu, anakerwa. Hapa Paulo anaposema watu wameniacha, amekerwa. Dema ameniacha, niko peke yangu. Luka peke yake ndiye yuko na mimi. Ni ubinadamu, ni ubinadamu. Sasa kuna mtu mmoja ambaye amemtaja hapa kwa jina. Huyu amemtaja sio kwa uzuri, Na amesema mengi zaidi ya hao wengine. Hao wamemwacha tu wakaenda starehe za mjini wakafurahi. Lakini huyu amemsema kwamba yule Sona Alexander, Alexander amenitendea maovu sana, amenitendea maovu mengi. Bwana, yani Mungu, Bwana na atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Yaani haka ni kalaana, ili uone ule ubinadamu. Ni kalaana naacha kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Alexander, labda alikuwa jirani yake, sijui, jirani ambaye alimtendea maovu makubwa sana. Huyu yani Mungu ndiye atajua, Mungu ndiye atajua kumlipa. Mungu ndiye atamlipa. Na anasema jihadharini naye kwa sababu alipinga ujumbe wetu kwa ukatili. Huu ujumbe wa Yesu Kristo tunayehubiri aliupinga kwa ukatili. Jihadharini na mtu huyu. Binadamu. Na niwaambieni ukweli wapendwa, watu kama hao, yani watu kama Alexander, huwa tunakutana nao kwenye kazi ya kitume. Yaani watu kama hii hadithi hii unasikia tunakutana nao watu wakatili. Wanahakikisha kwamba wanataka kuiua Injili. Lakini ajabu, nyewe watoto msiogope. Msiogope, watu kama hao hawadumu sana. Mungu ana namna yake. Watu ambao wanakata vichwa vya watoto, wanakata watoto wa albino na nini, wanadhani wamefanikiwa na hayo mauchawi yao, maushirikina yao. Lakini yeye endelee kupiga goti tu. Naombea na wale albino, mnaombea, piga goti. Unasikia? Ndio. Napiga goti tu mkiomba. Na Mungu atawatendea. Kwa sababu Mungu ni wa haki, sio? Paulo anaendelea anasema, wakati nilipojitetea, maana alikuwa mahakamani, nilipojitetea kwa mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Yaani watu wote wanakuacha. Hakuna mtu aliyesimama upande wake. Nadhani kama injili zingekuwa zinaandikwa hasa za mahakamani huko, yani tangu nimefahamu mimi, kama watu wangekuwa na, yani wametumwa wawe ni mitume kama Paulo alivyokuwa, na jinsi mahakama imeamua, lakini unakuja pale mahakamani uko peke yako, hakuna mtetezi, hakuna cha wakili, hakuna, peke yako napambana na kesi. Na ikiwa ni kesi ya mchongo sasa ni mbaya zaidi. Kesi za mchongo hamjawahi kusikia? Maana Tanzania wanaangalia chini uongo tu, lakini mnajua kuna makesi ya mchongo. Mnajua kuna kesi ya kubangizia. Wewe unafikiri ni kesi ni kubwa kwamba unakuta sisi kama huyu eti anauza banki. Na banki ziko hapo zimeletwa na una, yani ziko zimekutwa hapo karibu. Sasa umebankiziwa, nani kaziweka hapo banki? Kesi kubwa inazaliwa. Inamhusu sister. Iko huko Uganda. Kabisa. Yaani utawani, bangi zimepatikana kule utawani. Na sio kidogo, banki nyingi. Gunia la banki. Sasa watuhumiwa ni masista. Zimepatikana pale polisi katika intelijensia yao wamegundua.
Mmegundua kwamba mna bangi pale, wanakuja kuna gunia la bangi pale. Sasa nani kalileta? Watuhumiwa na masista. Na masista mko wengi, huwezi kujua kama hakuna mmoja anayetumia bangi. Halafu sasa kesi inakuja, mnaachwa peke yako, peke yenu. Halafu sasa, oh, masista siku hizi sio masista. Yaani jamani, yaani bangi gunia zima. Mungu wangu. Yaani mtu wa kawaida kazi yake ni kufanya conclusion kwamba ni kweli. Yaani ukishasema na serikali kwa hiyo ni kweli. Kitu kishasema na mapolisi ni kweli. Yaani watu wengine wengi tu wa kawaida wanafanya conclusion namna hiyo. Yaani akili ya uchunguzi na kuna neno kuna kudoubt, kuna wasiwasi kwamba si kweli. Watu wengi hawana. Watu wengi hawana conclusion kwamba jambo hili limesemwa na serikali, kwa hiyo ni kweli, na vyombo vya serikali. Hata kama kuna maiti imetupwa hapo mlangoni kwako, sio lazima iwe ni kweli kwamba ni wewe unahusika. Sio lazima. Hiyo intelijensia namna hiyo ni ya ovyo. Sio lazima kufanya conclusion. Lazima uchunguze na kuchunguza na kuchunguza. Na wakati mwingine hakuna hata jibu. Kwa hiyo haya ni mateso ambayo Paulo aliyapata na anayasema kwamba nimeachwa peke yangu. Watu wengine wote wameondoka, Luka peke yake ndio yuko na mimi. Kwa hiyo huyu mwinjili Luka inaonekana alikuwa ni mwaminifu sana, alikaa na Paulo muda wote, mateso yote akavumilia na akayaona yale yote, na ndio maana ameweza kuandika vitu vizuri vya Yesu Kristo akaviacha katika historia. Ye Luka akaviandika, akaviacha kwenye historia, visije vikapotea. Sasa katika historia basi ameandika yale maneno ya Yesu kwamba ninyi lazima mjue ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Hakika nawaambieni, siku ile mji wowote ule utapata adhabu kali kuliko ile ya watu wa Sodoma. Adhabu ya watu wa Sodoma ilikuwa ipi? Adhabu ya Sodoma ilikuwa ni ipi? Hakuna anayejua. Mnajua, lakini siri yenu. Lakini mtu ambaye hatafuata haya anayeandika, yeye Luka mwenyewe ameandika, adhabu yake itakuwa ni kali zaidi ya watu wa Sodoma. Mji ule uliangamia. Mji ule uliangamia kwa sababu ya kutoliishi neno la Mwenyezi Mungu, kutotii. Ufalme wa Mungu umekaribia. Ndiyo kauli mbiu anayosema Luka hapa, ufalme wa Mungu umekaribia. Manake tutubu, tutubu na kuiamini. Tutubu na kuiamini Injili. Katika sura hii ya 10 Yesu aliwatuma wafuasi wake, aliwatuma wale 12, lakini alituma na wengine wangapi? Wangapi? Mahali pengine Injili ya Marko na Mathayo inasema 72, lakini Injili ya Luka Anasema ni walikuwa 70. Sasa imetokea tu kwamba mara 72 mara 70. Lakini ndivyo yeye Luka kwa historia aliyosikia, manake mambo mengine alisikia pia, si alisikia kwa Yesu Kristo kama wale wa mitume wengine, na mengine pia ni jamii ya watu ilikuwa inazungumzia, naye akanukuu. Kwa hiyo walikuwa 70 kulingana na Luka. Akawatuma wawili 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 wawili, mmoja hapana, wawili wawili, waende wamtangulie kila kijiji na kila mji atakao alikokuwa na nia ya kwenda kule, ili akahubiri nini? Kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Yaani jibu ndio hilo. Yaani ndio mahubiri yenyewe, kufundisha watu ufalme wa Mungu umekaribia, tendeni haki. Tendeni haki muweze mkaishi haya mawaidha ya Injili na mtapona. Hamtaangamia kama ule mji wa Sodoma. Tubuni na muiamini Injili. Kwa hiyo ndivyo alivyoandika Luka kwa kirahisi kabisa. Na anasema mavuno ni mengi, lakini mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache. Maana tunaongea kuhusu mavuno, watendakazi wanaweza kuwa ni wengine wote, lakini ni wavunaji. Tunachotafuta ni wavunaji, ni wachache. Ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wengi katika shamba lake. Kwa hivi wapendwa, tukibaki basi katika neno hili kwa ninyi wauguzi, madaktari na wauguzi wengine, ni kwamba kazi, yani maanake kazi ni kubwa mbele yenu. Kazi ya kuuguza sio ilikuwepo tangu wakati wa Luka mpaka leo hii inazidi kuongezeka. Hospitali zitakuwa nyingi, lazima kuwa nyingi, lakini wagonjwa ni wengi. Lazima magonjwa nayo yana multiply, yanaongezeka. Kuna magonjwa mengine mpaka tulikuwa hatujawahi kuyasikia, lakini yanagundulika. Na ukigundua ugonjwa fulani, usipofuata utaratibu unafukuzwa kazi. Yaani umekitokea tu umesikia kwamba kuna mlipuko fulani umetokea mahali hapo, ukasema unasema hapa Mwanga kuna nani taarifa, kuna taarifa ya kwamba kwenye hospitali fulani kuna ugonjwa fulani umetokea. Wewe ni nani? Hata ungekuwa daktari mkuu unafukuzwa kazi na unashtakiwa. Nani kakupa mamlaka ya kutangaza ugonjwa mpya Tanzania? Nani kakupa? Hata ungekuwa daktari mkuu wa serikali huruhusiwi kutangaza mpaka mamlaka. Unaona, mpaka mamlaka, waziri wa afya baada ya kukutana vyombo mbalimbali ndio atangaze. Tena baada ya kuwasiliana na rais na kwamba jambo hili sasa tufanyeje, tukae kimya. Umoja wa afya duniani unakutaka, maana huwezi kukaa ukaficha kitu ambacho kimetendeka Tanzania, huwezi kuficha ficha sana, lakini mamlaka ndio imetangaza, sio wewe. Na wale ambao viherehere unajua, ambapo yani siri kwako hakuna, unataka uwe namba 1, yani wa kwanza, kwamba ndio umetoa habari. Hamjakutana watu namna hiyo? Mpo hiyo. Uwe wa kwanza kutoa habari. Kama ni hivyo unafungwa kesi.
Kwa hivyo wapendwa, ninachosema hapa ni kwamba kazi yenu itazidi kuwa kubwa. Ni kama hii ya Yesu tu. Kazi yenu ni kubwa na itaendelea kuwa kubwa. Kwa sababu kwa mfano COVID, nani alikuwa anajua COVID kwa kweli? Kwani kuna ugonjwa ulikuwa unaitwa COVID? Ha? Ni si kitu kipya kilizaliwa tu, kilitengenezwa, wanasema kitengenezwa si laboratory, sijui kama ni kweli au si kweli, lakini mara China wanasema ni huko China, eh? Lakini unaona kimeendea haraka haraka kikaingia Ulaya, Marekani, wapi, mpaka nakumbuka ugonjwa, yani mgonjwa wa kwanza wa COVID hapa Tanzania. Tena nadhani alikuwa anasafiri ndio, lakini ni wa maeneo yetu hapa, huku Same Same hivi. Samahani sana, tuseme kweli. Unaona tuka taharuki, tukaogopa, sijui ni mabarakoa. Mnakumbuka barakoa? Tuliishi kwa kuogopana. Barakoa kila mahali. Nyeusi, nyeupe, sijui nini za kijani, sijui kila aina ya barakoa tulivaa. Kumuogopa mwenzako, sio asiye kakuambukiza na wewe usiye ukamwambukiza. Kwa hiyo ni magonjwa kama hayo. Kwa hiyo kazi yenu itazidi kuwa kubwa siku kwa siku, na mnahitaji kuwa wengi, na madaktari ni wengi sio, lakini hawatoshi. Wauguzi ni wengi kwa ujumla, lakini hawatoshi, kwa sababu tunaugua kila siku, kila mara. Tuwaombee kwa utumishi wenu, huduma yenu mnayofanya, ili iendelee kuwa bora na maridadi, na majitoleo ni makubwa. Tunajua sisi ambao tumepata huduma kutoka kwenu, lakini hata nyie mnajua kwamba hiyo huduma unayotoa ni kubwa, ni nzito na ina majaribu mengi. Majaribu kwa maana kwamba unaweza mgonjwa au ndugu wa mgonjwa akahisi mmemtendea sivyo. Na mahali pengine duniani ni ngumu zaidi. Kama ulimpa mtu dawa kabla hujampima kama hiyo dawa inafaa apewe ama hapana, na mara moja tu ukampatia dawa kabla hujafanya vipimo vyovyote, ni makosa. Ni makosa. Hata sisi ambao hatujui udaktari lakini tunajua ni makosa. Unampatia mtu dawa bila kujua ugonjwa wake, halafu ile dawa inamdhuru hata kumuua. Makosa kidogo, kosa kidogo. Internal medicine maana ni ndani, ni dawa ya ndani, ni ugonjwa wa ndani, sio kidonda ili useme kwamba unakiona, ni ugonjwa wa ndani. Sasa ukimpa mtu kidonge ambacho sicho, hakijafuata utaratibu, ni kwamba unahatarisha maisha yake, unaweza hata kuua bila kukusudia. Kwa hiyo wapendwa, tunawaombea ili muweze mkadumu katika hiyo huduma na mkatendea watu wema bila kuhesabu masaa mnayofanya kazi. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Na kwenu ninyi niseme kwamba wagonjwa ni wengi, lakini hamtoshi. Hamtoshi. Pamoja na miaka yenu 25 tangu kituo cha Neema kianze, hamtoshi. Walianza, unajua historia ya kila kitu ni, yani ni ngumu.
Mbarikiwe katika utume na huduma hiyo mnayofanya, na muishi wengine, muishi mkiona miaka 50 ya hiki kituo chetu na miaka labda 75 sisi ambao tuko hapa. Sisi ambao tuko hapa kanisani, kuna watu wataona miaka 75 ya neema. Miaka 50 mko wengi. Wengine ni huko njiani, tunaishia huko huko njiani kabla ya miaka 50. Wengine miaka 10 kuanzia sasa hivi, miaka 10, 20, kwa heri. Kwa heri. Lakini nyie watoto mtakuwepo. Mtakuwa wazee. Mtakuwa wazee sana, lakini mtashuhudia miaka 75 ya kituo cha Neema. Amina.